Kamati ya sheria ya Baraza la Wawakilishi inajiandaa kupeleka pendekezo bungeni lenye lengo la kupambana na matumizi ya nguvu ya polisi na ubaguzi wa rangi ifikapo Julai 4, na linatarajiwa kusikiliza majadiliano zaidi wiki ijayo kuandaa azimio kwa ajili ya bunge zima kupiga kura. Wabunge wa Seneti na Baraza la Wawakilishi wamependekeza mabadiliko makubwa ya usimamizi na taratibu za polisi Jumatatu, ikiwa ni uwezekano mkubwa wa kujibu hoja kuhusu maandamano ya watu wanaopinga kifo cha Marekani mweusi mikononi mwa polisi.
The Justice in Policing Act establishes a bold, transformative vision of policing in America. Never again should the world be subjected to witnessing what we saw on the streets in Minneapolis.
Kifungu cha sheria ya sera kinaweza kuzuia jinsi polisi wanavyolindwa na sheria, kutengeneza mfumo wa maelezo ya matukio ya utumiaji nguvu kwa polisi na kuzuia vitendo hivyo, miongoni mwa mabadiliko mengine. Hiyo ni kwa mujibu wa pendekezo la awali. Ni mabadiliko yenye ushawishi wa juu yaliyotafutwa na bunge kwa miaka mingi.
The Justice in Policing Act establishes a bold, transformative vision of policing in America.
Sheria hiyo na sera zinaimarisha nguvu za mabadiliko ya mtazamo wa sera za polisi Marekani.
Never again should the world be subjected to witnessing what we saw on the streets in Minneapolis, the slow murder of an individual by a uniformed police officer.
Isitokee tena dunia kushuhudia kitu tulichokiona kwenye mitaa ya Minnesota, mauaji ya taratibu ya mtu yaliyofanywa na askari aliyevaa sare za polisi.
The world is witnessing the birth of a new movement in our country. This movement has now spread to many nations around the world, with thousands marching to register their horror at hearing the cry, "I can't breathe."
Dunia inashuhudia kuzaliwa upya kwa harakati mpya nchini kwetu. Harakati hizi zimeenea katika nchi nyingine huku maelfu wakiandamana kukumbuka kilio, "Siwezi kupumua."
People marching to demand not just change, but transform.
Mjini Washington DC, halmashauri ya mji imeunga mkono kwa kiasi kikubwa mswada wa dharura wa marekebisho ya polisi, ikiwa ni pamoja na kuhitaji ufikiaji wa haraka wa picha zilizopigwa kutoka kwenye kamera mwilini zikionyesha matukio ya ufuatuaji risasi, kuzuia kuajiri maafisa wenye historia ya tabia mbaya na kupiga marufuku utumiaji wa nguvu hadi mauti kwa maafisa wa polisi. Mswada huo pia unapiga marufuku idara ya polisi kununua vifaa vinavyofanana na vya kijeshi kutoka serikali kuu. Mjumbe wa halmashauri Charles Allen alitoa pendekezo la mswada huo wiki iliyopita wakati kuna maandamano makubwa jijini Washington DC na kote nchini kwa kujibu kilio cha uwajibikaji zaidi wa polisi na mageuzi baada ya polisi kumuua George Floyd huko Minneapolis.
I mean, they discussed the release of body cam footage, but the reason why body cam footage needs to be released is because people are still getting murdered by police.
Mimi kama mzungu, kuna watu wengine wengi wazungu kwenye baraza, kimsingi wakipuuza mambo yao na kutokusikiliza, kama vile Black Lives Matter.
It's like, no, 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 no. Rewind and go back to the beginning where what we want to prevent is that murder happening in the first place.
DC hawajazungumzia mageuzi, wamekuwa wakizungumzia kuhusu kuacha kufadhili kwa idara ya polisi, na wamekuwa wakitaka hatua nyingi tofauti ambazo hata
We don't want body camera footage to even exist, body camera footage of murders. That shouldn't even happen.
America is watching lynchings of black people in the street by police, albeit with bullets and knees.
hazikaribii kwa kile ambacho kimejadiliwa hivi leo kwenye baraza. Inatia aibu.
Our president is
Hatua ya kuweka wazi rekodi za maafisa wa polisi na malalamiko ya vitendo vyao vibaya ni moja ya miswada iliyopelekwa kujadiliwa katika bunge. Hatua nyingine ni kuwapa kamera za mwilini maafisa wote wa polisi jimboni na kuhakikisha kwamba polisi wanatoa huduma za kwanza kwa watu waliowakamata endapo huduma hizo zinahitajika.